Kwa majina mimi naitwa Peter Anyanzwa. Baba yangu ni late Mzee Joel Okunda Okata. Hapa mahali tuko nimekaribisha Reverend wetu kutoka Kitale na wazee wetu wa kanisa kutoka Kitale. Tuko na msiba, tulipata msiba juzi kwa dada yetu shemeki yangu Priscah Isaac. Tuko kwa mpango ya kumleta kumsika, tutamleta on Thursday, halafu tumsike on Friday. We are expecting mwili iwe hapa by 3 on Thursday. Alafu hapo mwili ikishafika hapa, najua kanisa itakuwa imeshafika, nitahand over mwili kwa kanisa waendeshe maneno ya Priscah mpaka wakati ile tutamsika. Na nitakaribisha majirani, serikali pia itakuwa, wale wote wanataka viti zao, wale wanatembea kutaka kuja kuongea wataongea, lakini tutakuwa strict sana kwa watu wa siasa. Tuwataki kuongea maneno mabaya wakati wa mazishi ya dada yetu Priscah. Direction from Kakamega, kama unatoka Kakamega, kama unatoka Kisumu, kuja mpaka Sendikisa. Sendikisa teremka nayo barabara, fika Kilingili. Ukifika Kilingili, unateremka tu kidogo some meters, then you turn on your right, Maram Road. You go by Maram Road, you reach at Mujid Primary School and Secondary School. You keep your left, Maram Road, up to Msango Hill. Kufika Msango Hill, you reach at Mlunya Primary School stroke Mlunya Church of God. You have reached. Down, you roll a bit down. There is a police station. When you reach at the police station, you turn on your left. That is the home. Sehemu ni Mama Priscah, baba bwana yake anaitwa Isaac Okata. Priscah Omuse. Priscah Omuse, msichana kutoka upande wa Teso.
Kwa majina ni Ali Jairo Ambale, aliyepotea Priscah ni mjukuu yangu, baba yake bwana yake ni mjukuu yangu, na mimi namtakia kila laheri akitembea kutoka afike hapa salama, sababu hatukupenda apotee, lakini safari ya kifo hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sina mengi, tunataka safari yake iko kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Askofu William Elisha Ouya. Mimi ndio askofu ya mwenda zake dada yetu mpendwa Priscah Okata. Niliamua kabla hata mwili ifike kwa boma hii, niliamua pamoja na wazee wangu wa huduma, tumekuja kuona penye kijana Isaac alizaliwa. Nashukuru Mungu tulitembea saa vizuri. Nashukuru chairman wa ukoo alitukaribisha mzuri. Nimeangalia boma iko sawa, nimeangalia nyumba, nimeuliza maswali kadhaa penye sherehe ya mama ya mwisho penye itafanyiwa, na nimeridhika na ukaribisho mzuri. Kuna amani hapa, kuna umoja. Hii inamaanisha hata dada yetu mwenye tumepoteza alikuwa mtu mzuri, mtu wa heshima. Watu wanasema sisi wenyewe ndio tunatengeneza matanga yetu. Nataka kuchukua nafasi hii kuambia dada mwenye amelala alikuwa ameokoka, alikuwa wa kupenda kanisa, alikuwa mshirika mzuri, kupenda maombi, kupenda praise and worship. Hiyo ndio imenifanya nimetoka huko kote kukuja. Nataka kuchukua nafasi hii kwa kuomba wale wote watakuja kwa matanga hii, haswa siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, tukimsindikiza tukuwe na amani. Itakuwa nafasi ya ku comfort wenye wamefiwa. Nachukua nafasi pia kutuongelesha, nikiwaambia sisi wote tukue tayari, hatujui saa na wakati, ikifika ipate kama tuko tayari. Nataka kuambia mji huu pole, nasema Modi, Mungu awafariji wakati huu. Asante sana. Nachukua nafasi hii pia kuomba tukuwe na usalama, tukuwe na utulivu siku ile tutakuwa na matanga. Taomba pia wenye jamii, hizi ni siku za mvua, tafadhali tuanze hiyo ibada ya Ijumaa mapema ili tumalize hii ibada mapema. Watu wanatoka Kitale, wanatoka na Nairobi, wanatoka Kakamega, ndio turudi kwa masaa yenye iko mzuri. Siku ya Alhamisi nitapatiana nafasi ya kutosha watu kutoa ushuhuda.
Kusema vile walikuwa najua na mambo yote. Siku ya Ijumaa muda utakuwa mfupi, ni watu tu wachache watapewa nafasi ya kuongea. Nitaomba tuheshimu mpangilio, haswa mpangilio wa kanisa, ndio tukuwe na amani, tusindikize mwenzetu vizuri. Watu wa ukoo wenye wanataka kupatiana mawaidha, kijana na jamii itabaki hapa, mtakaa nao mwapatie mawaidha. Lakini hiyo siku ndaomba tupatie kanisa nafasi ya kutosha, iombe na pia ifanye hiyo ceremony mzuri, tusindikize mwenzetu masaa mzuri. Nawapenda na nachukua nafasi hii pia kubariki muji huu. Nitakuja na injili ya kuwabariki na kuambia maneno mazuri, habari njema. So nitaomba sisi wote tupatikane, ndio Mungu aongee na sisi. Mungu awabariki.
Majina naitwa Ali Likoyo Okunda. Isaac ni mtoto wangu. Nasema pole kwa Isaac. Kitu ya muhimu nasema asante sana Bishop kuja kujua kuchukua nafasi yake kuja kujua kwa kina Isaac. Jambo la muhimu sana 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 sana. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya hiyo. Wengine wanakuja wanapata wanaanza kupotea. Kwa kina Isaac ni wapi? Kwa kina Isaac ni wapi? Sasa Bishop atakapoanza safari atakuja moja kwa moja bila kuuliza ni wapi. Nawakaribisha nyinyi wote wenye watakuja kwa hiyo sherehe, mnakaribishwa. Security iko tight. Kukuja kwa kina Isaac hatunanga kelele. Nasema ni asante tu, ni hayo. Mengi mtayapata on Thursday.
Mama.
Kwa majina yangu ni David Mwanga Tuti, aliyehaga shemeji yangu ambaye ni mke wa kakaangu mkubwa. Nimechukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu jinsi anavyoendesha mipangilio za matanga ya huyu shemeji yangu. Na pia nimshukuru Bishop ambaye amekuja pia kutupatia mawaidha jinsi tutakavyokuwa na jinsi mambo yatakavyoendelea. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu abariki safari ya shemeji mpaka dakika mwisho, na tutazidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Sisi tunapika pole kwa wageni wetu. Huyu amekufa ni mjukuu yangu huyo, na vile mlikuja tunashukuru kwa kazi mzuri mmekuja kuona. Ni pole, sina la kusema. Mungu afungue njia, mwili ingie. Hiyo ndio niko nayo. Fancy Awino Ayubu, yeye ni mjukuu wangu.
Jina naitwa Esther Aura. Aliyefariki ananiita mama, mama mkwe. Tuna huzuni lakini tunajua hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu na tunashukuru kwa kufika kwenyu. Tuna furaha, tunajua kwamba Mungu atatenda jambo. Na nawakaribisha wote kwa hii boma. Asanteni kwa kufika. Tunakaribisha hata Bishop mahali hapa. Mtufunge mkanda ili tuweze kumaliza salama. Asanteni sana kwa kufika.
Kwa majina anaitwa Philip Tuti, aliyefariki ni shemeji yangu ambaye alinilea, na nashukuru Mungu kwa mipangilio zote zenye zitapangwa mpaka wakati tutamsindikiza. Ni hayo tu, nashukuru Mungu. Lolote litafanyika, lifanyike kwa mipango zako Mwenyezi Mungu.
Mimi chema nimerudi tena. Nakaribisha watu wote kutoka Kitale, kutoka Nairobi, marafiki zetu wote tunamkaribisha. Na mimi nasema ni asante kwa Bishop, amefika hapa, ametembea kwa boma, ameona vile boma ya Isaka inakaa, amekaribishwa na kanisa letu la Jesus Wonders from Kitale. Muwe free, mjaribu mfike, muone kisa vile inakaa. Kisa ni watu wa amani. Tuko na watu wetu hapa, mkuje tusaidie matanga hii. Na mimi nashukuru sana vile mnafanya Kitale, Nakaanga na nyinyi, mnanionanga nikikaa na nyinyi. Asanteni sana. Mama kanisa, usikose kufika hapa na kuomba ukuje na hiyo kwa yetu ikuje imbeko hapa. Sina mambo mengine, ni kusema tu na asanteni, mkuje mtusaidie. Asante.